Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunasema angalau aliona mwangaza. Mwangaza upi? Aliona mwangaza upi? Wapatanishi, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Sakramenti ya ubatizo ndiyo inayotuingiza kwa mara ya kwanza kuwa watoto wake Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo tunapoondolewa dhambi zetu tunafanywa kuwa watoto wa Mungu, na leo tumesikia kwamba jambo lingine linaloendelea kutuweka kama watoto wa Mungu ni tunapokuwa wapatanishi. Ndugu zangu, tuongee, familia zizungumze, mume na mke waongee, tusiwe watu wa kuweza. Unajua kuna hii familia baba na mama walikosana sana hivi kwamba hata waongei, kazi ikawa ni kuandikiana karatasi, niamshe saa 11, na kwa sababu hutaki kwenda kumwamsha, na hata wewe unaamka unaandika karatasi, ni saa 9 asubuhi, bado masaa mawili, ni saa 10, unaona bado hujaamka. You know, that is sheer nonsense. Watu wananyamaziana kwa nyumba, na ila hali kama mumeanza kunyamaziana mkiwa tu na miaka 5 ama 10, Mungu akaweka 50, si mtamalizana na mimi sitaki kusema Benita, niseme heri wapatanishi. Huwezi enda kupatanisha kule nje wakati ambapo kwako unaungua moto. Anza na kwako. Na ndio tunasema kwamba chochote kile ambacho ni kizuri kinaanzia kwako. Usiweze kusifiwa na kule nje, lakini kwako ni moto unawaka. Heri wanaodhulumiwa kwa ajili ya haki. Ndugu zangu, ukiangalia maisha ya watakatifu, wale walioteseka kwa ajili ya kuweza kutenda lile ambalo linakubalika, na walikubali kuteseka kwa ajili ya hayo. Kumbukeni hata Yesu alipokaribishwa kule Yerusalemu, alipokuwa amebebwa na mwanapunda, waliimba hosana hosana, wakitikisa matawi na kumwonyesha kwamba tuko pamoja. Wiki haikuisha, waligeuza wimbo na kusema ondosha, ondosha mauawe. Kumaanisha ndugu zangu, yote waliomtendea Yesu, huenda pengine tusitendewe kama yeye, lakini bado utakuta ya kwamba ni heri kusimama wima tunapodhulumiwa kwa ajili ya hiyo haki ambayo unaitenda. Furahi, na ndio tunaambiwa ufalme wa mbinguni ni wao, kama ile ya kwanza, heri walio maskini wa roho. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni utakuwa wetu tunapokubali kudhulumiwa kwa ajili ya haki na tunapojipokea na kukubali ya kwamba sisi ni maskini na tunahitaji saa zote kutajirishwa na kile cha mbinguni ambacho hakitatolewa kutoka ndani ya roho zetu. Tueneze amani ya kweli. Mara nyingi tumejipata leo wale ambao bado tunaamini ya kwamba tunaweza, pengine hii serikali ni kama iliingilia mlango wa nyuma. Leo tunakutana Jacaranda kule Nairobi. Mungu ni mwema. Tunapatana Jacaranda ndio tuweze kuweka pressure, tuonyeshe ya kwamba kwa kweli hii serikali haikuja kwa ile njia nzuri. You know, there are sometimes mambo inafika unasema kwamba hizi vita zitatupeleka mpaka wapi? Ni vizuri tujue ukweli ulitokea nini, lakini bado tujali roho za watu, tusije tukajipata ya kwamba tunaanza kung'ang'ana. Kikwetu wanasema using'ang'ane na ndovu kufanya nini? Na hiyo nimemaliza, kwa sababu huwezi. Ndovu ni ndovu na wewe ni wewe, si ndio? Mungu ni mwema. Kwa hivyo hakuna haja ya kuendelea kuchokoza. Ni vizuri kutafuta, tutafute hiyo amani ambayo tunahitaji kama nchi ili tuweze kuendelea. Maisha yanaendelea kuwa magumu. Tuliambiwa sijui baada ya miezi mingapi mambo itakuwa imeteremka.
Unga itakuwa imefika 100, na tuliposikia kwamba unga itakuwa ikiuzwa chini ya 100, tunapoingia tu kwenye ofisi tulipiga makofi na tukasema hawa ndio wetu. Unga ni pesa ngapi sasa? Serikali imekuwepo hapo miezi mingapi? Wenye walisoma gazeti ya jana walisikia mkopo ambao tena tumeongeza ni wangapi? Na walisema ile ilikuwa pale ndio ilikuwa inakopa zaidi, hii ndio ambao sasa tumesikia kwamba hata imekopa kuliko ile. Mungu ni mwema. Wacha niwaambie, sisi ndio tulijikanga na mafuta yetu na tutaendelea kukangwa na hayo mafuta. Tulidanganywa, tukasikia na tukasema hawa ndio tunataka. Shetani ndiye anakuja na kuambia hakuna haja haraka. We gonga bangi, gonga bangi. Siliwaambia jamaa mwingine aligonga bangi, walipogonga akaambiwa kwamba wewe, wameketi wanaangalia jua, ni wawili, wasema ule ni mwezi ama ni jua?